Kapombe kapteni mpya wa Simba, ambapo imeelezwa kwamba katika habari za michezo inaelezwa kwamba Shomari Kapombe almaarufu kama Show the Way amekubaliana kila kitu kusaini kandarasi mpya na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Pia kuna nafasi kubwa Shomari Kapombe ambaye ana miaka 33 akatajwa nahodha mpya wa klabu kuelekea msimu mpya akirithi mikoba ya Mohamed Hussein. Katika taarifa ambayo iliweza kutolewa na afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally alidai kwamba kama captain yule ameshatoka, basi captain wa Simba wa sasa anajua Kiingereza, ambaye huyo bila shaka wote wakawa wanajua kabisa atakuwa ni Shomari Kapombe. Hii imekuja baada ya aliyekuwa captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuweza kuondoka kunako klabu hiyo na baadaye kuweza kutambulishwa kunako klabu ya Yanga, na ndipo ambapo Simba wakawa wanafanya mchakato wa namna gani wa kupata captain mwingine. Ikumbuke kwamba Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ni watu ambao walimaliza mkataba kwa pamoja, lakini Shomari Kapombe akakubali kuweza kuongezea mkataba mwingine na Simba Sport Club, lakini huku ikiwa inaeleza kwamba Shomari Kapombe ndiye ambaye anatajwa kuweza kurithi mikoba ya Zimbwe Junior. Hii itakuwa ni taarifa njema sana kwake kwa kuwa wengi hawakutegemea kama anaweza kuwa captain wa timu hiyo. Kwa mjibu wa taarifa zinazodai kwamba anachukua kitambaa cha ukapteni kutokana na vitu ambavyo wamevizingatia klabu ya Simba. Kwanza wakizingatia ukongwe kwamba Shomari Kapombe yeye ni mkongwe zaidi kwenye klabu ya Simba Sport Club, huku ambaye alikuwa mkongwe zaidi alikuwa ni Mohamed Hussein ambaye alitumikia kwa takriban miaka 11, ambapo the same na Shomari Kapombe ambaye naye ametumikia kwenye timu hiyo zaidi ya miaka 10. Hivyo ana uzoefu na anaijua timu vizuri, na akiwa captain manake itakuwa ni rahisi namna gani ya kuweza kutatua na kuwaunganisha wachezaji wengine, tofauti na ukimpa mchezaji ambaye ni mgeni. Hii inampa nafasi ya kuweza kuwa ni mchezaji ambaye amebaki kwa muda mrefu kunako klabu ya Simba, na ndio maana amepewa kitambaa cha ukapteni kuweza kuongoza timu hiyo ambayo kwa sasa ipo Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao kwenye mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje, yani klabu bingwa barani Afrika.